Out there haina compound, haina background security.
Yani,
Alafu nasema niko na plot How does it make sense?
by the most of the time kuambia compound, unajua watajenga huko nyuma compound.
Sana huku ni chini sana, huwezi lipisha
Ni mass.
So kunywa hii maji.
Lazima ukae ukiwa ready can happen.
Hii maji kukunywa mpaka uiboil ikae for
Twende club.
Saa yote mtu anaweza.
Hii maji kukunywa mpaka uiboil ikae for some hours.
Ndio ukunywe.
After umeboil, like uipe time, ikipoa, yeah, unaweza idrink, but hii sio kama ile kisima zingine cause maji hii ni tasteless, inaonja tu kama a normal water drinkable. Hiyo yenye maji ya kunywa, yeah, inaonja hivyo, but hizo kisima zingine maji yake ukikunywa ni chumvi. So
Hata hii kuna ingine nyika hapa nyuma hii pia kisima.
Hata hii yenye iko hapo ukionja maji ni chumvi, but hii ukionja hata ikiwa hivi plain itaonja chumvi ikiwa hivi. Ukiichemsha inakuja tu kama normal water, haina different na maji ya kunywa.
Na mbona maji yenyewe haikai black? Inakaa black. Unajua mimi naona hiyo maji inakaa black.
Inakaa black cause hii kisima, as you can see, ni box. Hiyo kitu yote ni human made. Hiyo ndio different. Kisima iko na hapo katikati on that main hall, but huku kando, as you can see, hata hizo dimanga zinakuonyesha these are man made. Tulidecide hivi tuka circulate water ika in this box so that it can be easy mtu kuchota maji bila kustruggle sana ama kungoja hizi line mrefu nini. Hapo nakuja tu nainama quickly, unachukua your water catch, unaenda mwingine.
But it's very risky. Inafaa uifanyie mpango bana, kanini kaingia hapo man. Ka hapo kakifuniko. Juu mimi nikianguka hapa ndani zinaweza ishia.
To human kama hujui kuogelea bidhaa,
Sasa okay. Utaogelea aje hapa? Hebu ona, ewe kamera, hebu onyesha, chukua hiyo nini mdomo hiyo. Uniambie how can you walk? Hapa sasa hata kama unajua kuogelea surely. Surely. Hata kama
To ninjas, eh?
Sasa hapa unaweza ogelea aje? Okay, ona mdomo wenyewe ndio inatoshana hivi.
Yeah. Hiyo kitu yote umekuja huko maji haijafika there. As you can see. So si una take your turn au uja bado.
Ah.
Una sink, hauwezi enda down there. Hiyo ndio kitu niko sure cause kuna some feet to go down imesementiwa permanently. You can say this water can kill someone, but it can, yeah, ikipata mtu easy haujui ku ya hiyo small question, si unacheki.
Unajua unafanya mpaka kameramani wangu anaingiza baridi juu. This is very dangerous, nigga. Telling me that you can swim here. This is very very dangerous. Okay, iko poa lakini inafaa tu. Na sasa mimi nilivunja hii mawe yake hiyo mdomo.
Like before hii fence iwekwe, hii mabati, hii kisima ilikuwa iko allowed kuingiwa na permanent watu wakipita all over, mtu akitaka kunawa nini. So there is some that rude guys walikujanga wakachukua hiyo kifuniko before hata hii fence ianze kufungwa. So wakati waliona kifuniko imeenda na bado watoto wanatumwa huko chini maji, wakadecide fence iwekwe for a time being ikihold, cause hii kitu hata ukisema uweke hiyo kifuniko, hata ukipewa leo sahii pa and hii kifuniko, there's nothing that will be done, cause hiyo kitu will go with the procedure.
Exact. Oh, I've now seen. I've now seen.
Lazima hizo chuma zivunjwe again.
Kitu haijaenda ndani. I've confirmed something.
Yeah.
Hii kisima haijaenda ndani.
That's why nimekuambia.
Oh, I've seen, nimeona. Yeah, nimeona. Okay, nimeona kitu, kuna kitu ingine hapa kama hivi tuone hizi. Huku hivi naona kuna na mbona hizi ziko unfinished? Ama ni hela?
So ni mwenye huku pesa.
So this is how one bedroom look like. Hii ni one bedroom.
Hii ni one bedroom.
Sasa tuseme, Tuseme kwa mfano kama hii ikiisha wanaweza walipisha ngapi?
Like
Juu hii ni ya mawe.
75, 65.
75? 75.
Hiyo tu mama.
Ndio huku ni chini sana.
Hiyo ni
Huku ni chini sana. Huwezi lipisha 75.
But ni kwa barabara. Kama hizo zinalipwa how much?
Unajua huko ni juu.
Ah, different ya hii distance na hapo ni. Okay, hizi zinalipwa ngapi? 65.
Hizi ni ngapi?
Different ya hizi na hizi ni
Hey, unajua huku ni chini. Huku ni ile
different ya hizi na hizi ni Different ya hii nyumba
Cameraman wangu, nakubaliana na hizi. Ati hizi inaweza kuwa 75.
So far distance ni
I don't agree with you, nigga. You know, unajua huku ni mwisho.
Huku ni mwisho.
Unaangalia njia. Oh, una confirm na hiyo njia. Ah, hapana, 75 nimekataa.
So mtu mwenye ana suppose kuishi hapa na mwenye anaishi kwa hiyo njia, the way umeona wakisaidia mtu hapo, nani ako at more risk?
Nini imefanyika hapo?
Hiyo barabara kuvunjika.
Enyewe no. So wewe unasema hapa iko Better.
Nani ako at more risk? Shida ni pesa, unakosa do venye utasponsor. Naweza sema mwenye huku ni do yake labda iko na dilation, siwezi ongelea about mfuko ya mtu, you know. Lakini
Yote
niko sure angemalizia hapa hizi keja hata one week hazingeisha.
zingekuwa zishaenda. Na hizi zishaenda ama hizi?
Hiyo, so from there hiyo ilivunjwa yote ikabaki hall ya church.
Oh, sasa hii ni church.
Eh, hiyo ilibaki hall ya church.
Oh, inatoka huko hadi huku.
Yeah, there.
Oh. Very nice. Lakini sasa hapa sinafaa. Najua pia ni mbaya sana kucharge kitu ya mtu yenye hata wewe huna.
Na hizi nyumba hizi zimekaa hivi sana.
Wewe ukijaribu kurent hizi keja hizi. Tuseme wamemaliza kuzitengeneza. Wanaweza lipisha kama pesa ngapi?
Hivi huku chini huku inaweza kuwa 55.
Eh. Umesikia?
Huku ni kangeni.
Okay, hebu mpe reason.
Inaweza kuwa juu ya huku chini. Huku unaona huku penye iko tena ni mahali pabaya. Waba unaweza kila mahali baridi.
Ama unasema aje?
Eh,
Tuseme hizi keja huku down, sasa tuseme wamemaliza kutengeneza hizi. Alafu hii ni room moja, si ndio?
Moja, hii ni single room.
Sasa hapo anaweza kata kaa ngapi?
Tuseme juu ya hii room iko at least bed. Unacheki? Iko na space at least ukiweka bed na nini nini. Lakini kulingana na hapa nje.
Eh. Na pia okay, unajua pia mimi naangalia pia na place kuko.
Ndio tunasema sasa, na ukiangalia na hapa nje venye kunakaa, hata tuseme tu hii ikirentiwa 45 inaweza kuwa bed. Juu ya hapa waba.
Ndugu yangu, nasikia?
Mahali. Na alafu naangalia huku chini.
Ah, okay. Tusiseme risk, si ndio?
Eh.
Okay, hata mimi naangalia riskiness. Lakini sasa unajua tuseme mahali kama hapa maybe anaweza kuja aweke kabro hapo hivyo tunaweza elewana. Lakini sasa tukianza kuangalia side za huko nyuma, kidogo kidogo unasikia mtu analia hapo nyuma.
Nyuma.
Unajua hiyo nduru zina ama aje?
Safety.
Safety. Sasa hapo tunaongelea safety.
Security.
Are you in agreement? Unakubali?
So where at At your eyes.
Kuja huku, kuja huku. Eh, come here.
Yes. Ujue kuna vitu zingine ni ujinga tukiongelea, like how can you call yourself mature? Hii kitu first of all haina fence.
Ehe.
This is not a compound. So itajengwa aje ikuwe complete na ijawekwa compound?
So inafaa iwekwe fence.
Hao watu wataanza aje kuishi hapa na mwenye hii background ajeka hata compound yake inafika wapi, inaanzia wapi, inaishia wapi?
Oh, so
Reason. Thinking. Akili ulipewa yako kutumia ni venye wewe unataka, but wengine sasa kutumia akili imewalemea. Wewe unaacha akili kutumia hao. Okay, mi ndio mwenye huku nimekuja nimejenga imeisha. People wanaishi out there, haina compound, haina background security. Alafu nasema niko na plot, how?
Okay,
How does it make sense?
Unajua sasa ukianza kutuambia compound, unajua watajenga huko nyuma compound.
Ni must. Hii kitu sio ndio hii nyumba ijengwe hapa, ni mean hiyo fence walipima, iko na Some steps hapo mbele.
Walipima sasa kuna place.
Unaona hii ukuta iwezi jengwa hapo kama hii kitu iko nje ama mwisho ya shamba.
Oh.
Kama hii ni nyumba ilijengwa moja through, ni mean kando ya hii jumba yote, hii ukuta yote kuna some steps iliachwa ahead ya fence, bro.
Oh. Noma.
Thinking. Unajua wapi?
Yenyewe kama sasa hivi hadi hii nyumba ingine na hiyo mtaro hiyo venyewe mtaro iko hapo. Iko sawa ni fence. Ako na point.
Okay, acha tu tukubali. Sasa acha tu tukubali, acha tu tumekubali, man. So ukiwa experience yako huko chini kukoaje? Juu mimi okay, mimi on my side experience yangu huko chini, huko ni kunoma. Wewe pita kama umembao mbao kiasi kiasi hivi unaweza fanyiwa ile kitu. So na hapo unasema aje?
Huku ni west. That's why huku ni kitchen.
Ndio hiyo sasa.
Ukiishi huku hata ukipelekwa inda Kamiti, sioni hard life yenye itakushinda kuishi there.
Kama umeishi huko.
'Cause already umeishi in this west side.
Huku ndo kuna kila tribe. Mkale, Mujaka, Muluya, Mukamba, Kisii, Turkana, wote mnapatana hiyo. Kuna wazuri. Lakini kuna ile masaa unajua kuna barabara fulani so huwezi fika there. Juu kwa nini serikali jabana ati kuna time ya hii barabara ikifika hii masaa usipite, lakini because of groups na wale boys wako there, huwezi go there.
So is this one of the place? Nataka hiyo ndio kitu nataka unijibu. Is this one of the place yenye huwezi pita hiyo masaa?
For me, for me this is naturally my place, not for their place. Maybe kuna places mingi wao stay, but according to me I can say
Boys, hebu kama hapo.
this is mine because na
Nataka utusaidie hii mjadala. Wewe umekaa huku, si ndio? Wewe unarada hii place. Is this place safe? Kulingana tu wewe venye unajua tu hii mtaa tu fiti. Hii mtaa iko safe?
Kulingana na mimi, hii mtaa tu masaa yenye haifai tu upite. Ile masaa tu yenye unajua saa hii nikipita huku Na risk life.
itakuwa mbaya.
Juu wasee wengi si ati ni hata wewe ukipita hata unakaa huku, lakini ukipita huku kuna tu vijana si hata wewe hauwajui.
Eh, na hata mimi hawanijui.
Eh, hawakujui lakini wewe ni msee wa huku.
Unaona?
Unaona? Bado utakufinyia tu.
Umerada, umeelewa sasa ndugu yangu ama bado? Ama bado kuna mapingamizi?
Ile masaa tu yenyewe,
Unajua, let me
Ah, unajua jana anajaribu kusema. Ah, unajua jana mtu anajaribu kusema. Yeye anasema hii ni mtaa yake. Okay, ndio wewe inaweza kuwa mtaa yako.
Mimi naweza kuambia.
Sasa na mtu mwingine mgeni sasa mwenye atakuja alafu aingie hapa. Unajua sasa haitakuwa mtaa yake. Juu yeye ni mgeni. Yeye ni mgeni. So akikuja mwana alafu niambie. Okay, honestly my side. Huku ni kiji sana.
Ah, huku kiji sana 45.
4500. Kama si 4500 acha ikae.
Ah, tofauti nimekuza tu hapa na ile jumba. Na ile ni 65.
Huyu anaelewa kweli?
So hii nyumba niko sure. We shall see. Ipatie some years to come. Niko sure sana at programming iko hapa underation. Haitafika the next year hiyo kabla hii project ijaanza. Hii nyumba imalizwe, alafu uone ile price itawekwa na tuipe time tuone ni time gani itamaliza hizi jumba watu kuja.
Kuingia na watu wataingia.
Uone price ni gani ataweka.
Kuingia nayo watu wataingia. Si watu wanaingia tu kwa keja zote.
Hiyo ni lazima.
Unapata keja ni hata hizi zingekuwa tu ziko na nini, watu bado wangeingia. Lakini sasa sisi tulikuwa tunajaribu tu kuangalia bei, price, alafu pia security.
Price. Obviously, that's why Ndio maana kuko hivyo this place
Unaona vitu kama hizo.
Maybe sasa ukisema maybe sasa wakisema, Tuseme hii barabara ikipita, tunaona wameweka kitu kama hizi ni street lights, si ndio?
because hapa hakuna mtu anaweza anza kuishi.
Zikiwekwa huku nyuma kuwekwe hiyo wall venye wanasema, Hiyo barabara ipite hivyo venye inapita, wacheki hapa kutakuwa place ingine fiti sana penye hata hiyo price yenye anasema Itakuwa sawa.
Venye anasema hivyo eh. Itakuwa sawa. Yenye hii ni room fiti.
Hii ni room fiti.
Juu hii room Hii room hata imepita yangu, si ndio?
Keja yenyewe ni big. Ni big.
Hii room hata imepita yangu. Ni room ingine big sana. Lakini sasa ni kitu hatusemi keja ni mbaya ama nini.
Ah, hata Lazima uelewe.
Keja iko tu best. Lakini sasa the thing tu ni security tu ndio inaweza maybe inaweza dori kiasi.
Sasa Sasa tuseme mnasema iishe kama saa hii na venye mtaa kuna na Eh.
Venye mtaa kuna kaa. Venye environment hapo ni ngumu.
Na venye environment iko, hiyo price nayo yenyewe
Ni noma bro.
Like hii ndio unaweza kuambia you rather take this opportunity, like hii inaweza kuwa good message to the government directly, especially Mr.
Eh.
President himself. Like hii si kitu ya kushinda tukiongelea tukirudia as mature mtu mwenye hawezi ona labda mjinga au mtoto. Kuna leaders walikuwa elected wako wa hii constituency wa hii ward before hata hii tufike to that county, which is governor anzie hapo and other leaders. Huwezi compare huku na east. Why? Mbona hiyo chuki ya east na west iko?
Unasema unasema
Kila mtu mdeadlia tunajua naishi west side.
Hata huko east kuna mnoma tu.
Lakini
Ama aje Unaona
wale wenye wako huko huwezi kuja huku uongee.
Juu acha nikwambie.
Wewe jua wale
Ni vile tu ukiwa mtaa yako. Wewe lazima tu uheshimiwe Ama aje?
Si ukiwa mtaa yako.
Wewe huwezi kuwa, wacha nikwambie, wewe hata ukuwe mnoma aje, there is no utaenda east. Alafu niambie sasa unataka kuwa kifua.
Good.
Haiwezekani.
Yeah. Hiyo ni hapo hapo venye umeanza ni like hiyo si ni foundation. Umeenda mtaa ingine lazima utulie Ndio ujue nani wa kwanza ne hiyo ni which off umetoka down.
Lazima tu ucheze chini.
Umeanza from ground ndio umeanza kudunga message.
So what is your Okay, so Like what is your message to the government? Juu nimesikia ukitaja government.
Like watu wa huku, especially leaders, au wanambamba tu kwa ofisi with their big names. Huku
Unajua sasa kitu kama hiyo tumeongea tumeongea tumechoka.
Huku unaweza kuambia, huku wamedoze.
Okay, acha nikwambie kitu bro. It's high time sasa sisi tuanze kufikiria tu kisisi. Wewe sasa shika kura uende upige kura. Alafu sasa at least utapea mtu mwenye unajua.
Niko Niko already niko.
Unasema uko mbaya.
Niko.
So ni two term ama ni one term?
Hata ningekuwa na hiyo remote ninge forward. Hiyo siku ningeifanya tomorrow.
Eh, unasema uko rada mbaya sana. So maboys pia waende wapige kura juu.
That day utanipata jaba.
Eh.
Hiyo day lazima nitakaa on.
Bana jo.
Kwa make sure
Basi uko uko kura?
Eh, Bada sana.
Uko kadi? Manze ni mbaya, maboys inafaa tukue kadi. Lakini sasa unajua pia okay, like huku chini kuna MCA wa huku down.
Tuko kadi. MCA ni mtu fulani. For me naweza mwambia siwezi mtambua. Jina sijui anaitwanga Hamisi, ya, kitu kaa hiyo Hamisi Malaya, ah, Malea.
Usiongelee mheshimiwa vibaya ndugu yangu.
Hamisi Malea ni unajua ulimi saa ingine Malea.
Ulimi umeteleza. Lakini iko best. Lakini wanasema pole pole tu.
Oh, Hamisi
Si pia huku chini hata kukua hivi kulikuwa vichaka. Lakini sasa hizi kama
Sasa unaona hii imeletwa juu sasa juu ya election ziko karibu. Haijakuwa
Sasa ni juu ya election.
Wanataka kumbasa.
Election. Kwanza unajua hii kitu imekaa hapa kwa how long? Bila light. Ile iko pale.
Baadhi
Kwa bila light.
Na bado oh, sasa inamaanisha pia election ikiisha before weke light hakuna sasa kuwekwa.
Hakuna tena.
Akili mtu wangu tumia chance when it is there.
Wewe, tuko na kibarua.
Unaona?
Tuko na kibarua. Okay, so for today, that's for today, man. Thank you. Wewe ndio uko huku?
Eh, mimi ndio niko.
Eh, unaweza kuwa unatukaribisha huku siku zingine ukiwa na hii mbogi. Nakuja unatupiga mariba.
Always.
Lakini ukizima wana hiyo kizima. Wewe jamaa amesema unaweza swim hapo hivyo. Sasa sijui unaweza swim hapo.
No, mi ucamp there, the next room. Mi siwezi ku
Kitu imeenda hivi direct. Unaweza swim.
Haya.
Yeye amesema ukianguka hapo unaweza swim.
Mi in the next room mi ukaa hapa mi uvu ya. Siwezi kudanganya mi ni church boy. Mi huvuta bangi.
Akuvuta bangi haimaanishi wewe si church boy.
Yo room next.
Bangi ni mambo ya kawaida.
Hata ukiangalia mi ukaa hapa mpaka masaa zangu
Kuna wale wasio wanaenda church na bado wana.
Na wanavuta bangi.
hapa bado naweza kuambia masaa, kuna mtu tu yeye anaweza pita hapa, mi niko hapa naota moto, nitoke hapa niingie ni dozi. Mtu hapo nje anapiga nduru.
Huwezi enda msaidia.
Yake imeenda.
Na nikuulize.
Eh, mengi sumu.
Umeisikia?
Mengi nasikianga na ni kitu ya kawaida tu, mi nimezoea hiyo. Mi nikisikia najuanga kuna kichungi imechunga mtu, kuna mahali kuna mtu ako kwa ratili anapima.
Huwezi enda usaidie.
That's why unasikia mengi sumu yasiyokuhusu, wachana nayo. Mi niko ndani sasa nini nitoe hapa niende huko nishughulike? Ato unaibiwa unaibiwa, ni what if nipate ni blunder, ni mafi nimekanyaga, mniache kwa nguri. Eh, labda ni mimi nimejitoa na kierere, mnasema wacha kakamu kakwanza kameanguka, nifike hapa tena kierere, nani anaibiwa, nimedungwa visu. Mzee wangu ameitwa huko ati kijana wako alikuwa amekuja kusaidia wasee hapa Eh, wanapendua kesi wakamuua, walimpata Masai ndiye anaipianga watu hapa, wakiuliza naruka, si unaona?
Hiyo sawa, wanapenduanga lugha.
Hiyo masaa alikuwa afanye.
Si mimi ni kazi yangu nikisikia tu nduru ni nikuje nipande hapa Eh, CCTV in Africa.
Uone.
Mi nipige tu usoro nione fala venye anachukuliwa, venye mjanki ataingia na vitu Alafu ushuke.
Ah, sasa wewe ona unatumia lugha mbaya. Tulia kwanza, unatumia lugha mbaya, sio fala. Unajua si ati mtu akichukuliwa kwa nje ni fala.
Ushachungwa.
Yaani kusema mtu akichukuliwa-
Wewe utapita aje hapo na uchukuliwe na unasema wewe unapita wewe ni mtaa.
Okay, so okay, sasa nikuulize. So tuseme tu advice. Mtu asipite hapo hiyo masaa. Simple.
Ukiona sikia, kuna masaa wenyeji wa hii mtaa ndio wako allowed kupita.
Kuna masaa yenye huwezi.
Mbona hii masaa ingine mzee upita tu daily, hata anaweza kuwa drunk. Sasa umesema huko reggae, labda umedunga earphone, si ndio? Unakula dobo ukitembea, si mzee amepita ako mafutani, ameachwa ameenda, wajamchai. Lakini we yu utauna do, lakini hiyo tenje Unatokwa. Mbona?
Tuseme
Wewe ni newcomer uko kwa mtaa brandi na ujiongea na wenyeji. So hapo ni ile unaambiwa welcome to the city. Like unaambiwa ukienda kwa Waroma fanya venye wanafaa.
Venye wanafanya.
Sasa huku umeambiwa huku ukisota.
Sasa Ukisema ukienda kwa Roma fanya venye wanafanya, unajaribu kusema pia ukikuja huku fanya venye hao wanafanya.
Exactly.
Ni kama tu heaven venye walikuwa sema.